Raila Amolo Odinga, huyo ni mtu bure ama sio bure? Hatuwezi mbembeleza, akae na hiyo kura yake, na sisi tukibembelezana kila wakati ndio upuzi mingi inatutokezea. Raila Amolo Odinga ananyanyasa Wakenya. Kuna shida pande zote. Wakenya wana shida, Wakenya wanateseka.
Sio mbaya, lakini sisi Kenya huwa tunasema ya kwamba wakati mwingine kula kushiba usile kumaliza. Moses Wetangula kama ni wa kusimama urais angesimama zamani wakati wa Kibaki. Mimi nashangaa kila mwaka anasema mimi nitakuwa rais wa Waluhya.
Ye ni msaliti.
Mimi nataka nimwambie ya kwamba ni rahisi sana kusema utakuwa rais, lakini kama umekuwa unatufanyia mchezo huku nyuma, sababu mtu kama mimi ni mtu ambaye nimezaliwa Bungoma. I happen to school in Teremi Boys High School where Wetangula is also an alumni.
Yes.
Sasa mimi nikisikia mara ya ina anatuambia ya kwamba atasimama urais, sasa imegeuka kuwa ni mchezo. Na nimtahadharisha ya kwamba kama anataka kujua ya kwamba hii ajenda imechelewa mno.
Mwana mare kwani eno okoka kwa bego.
Sijui kama umewahi sikia mwanaume mwenye ako kwa kilabu na mwanamke wake wanakunywa pombe na wanachokoza bouncer, na bouncer anawatandika wote na wanaaibika mbaya sana.
Ochadi. Utapigwa tear gas wewe.
Kichapo chenye wewe utapata na huyo girlfriend yake ambaye anaitwa Nakhumicha mwenye anasema anasimama ugavana kaunti ya Trans Nzoia, itakuwa ni humiliating defeat. Sasa wewe hiyo mata ambayo unatumia kuongea ya kwamba wewe utasimama urais, ikiwezekana tema huko na ikiwezekana utoke mbio na uongeze nduru, kwa sababu hiyo ni ndoto mbaya ambayo wewe Wetangula unaanza kuota. Jambo langu la pili, nakuja hapa Nairobi. Kuna jamaa ambaye nilimsikia siku ya jana akisema ya kwamba eti yeye anapendwa sana na hata bila kufanya kampeni anaweza kumbwaga Mheshimiwa Babu Ongilo Owino. Nataka kusema hivi.
Sakaja ashindwe.
Nanadanganya.
Sisi
Kenya must go home.
kwa Kiluhya huko Western Kenya huwa tunasema ya kwamba
Kenya must go home.
kuna msemo kwa Kibukusu unasema ya kwamba nikholeka nikho khakonia mao.
Hiyo imeenda.
Sasa nikholeka nikho khakonia mao means kale ka mwanaume kenye unadharau
Anajipepeleza.
Ndio kanalalisha mama yako.
hako ndio kanalalisha mama yako kisiri na wewe hujui.
Bas, hiyo imeingia. Imeenda hii.
Sasa wewe
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Mheshimiwa Sakaja,
Sakaja hiyo imeenda.
Mheshimiwa Sakaja, gavana wa Nairobi, unaweza kuwa uliruka kwa mgongo wa William Samoei Ruto ukapata kiti cha ugavana kaunti ya Nakuru.
Kalala gani? Si sawa.
Shukuru Mungu, amini Nairobi. Shukuru Mungu sana kwa sababu wamekohasa MCS ni kama uko spared, umalize miaka yako 5. Huyo mwanaume ambaye unaona ni mdogo na huwezi ukafanya campaign ndiposa ukambwaga chini, atakupeleka nyumbani na utaibika. Na Babu Owino akikuweka wewe Sakaja chini, ujue hatakuwa amepigana vita na Raila na Sakaja.
Ni raia.
Atakuwa amekuwa kwa battle na Raila na Ruto na atakuwa amewashinda wao, haitakuwa ni wewe.
Raia. Ni raia.
Wewe ni mtu mdogo sana kwa Babu Owino, and sometimes ukitaka kwenda mbali
Ni raia. Raia ndio tuamua. Siku manane Raila amua. Raia wewe.
wewe leo usahau kutoa mbegu.
Raia ndio zamua. Na wameshaamua.
Okay. Wacha tumalizie.
Sakaja must go home.
Wacha tumalizie. Sasa Sakaja, wewe ujipange, uweke virago vyako
Sakaja ni wani?
Huyo mama yako.
na hiyo degree yako feki ambayo uko nayo, uende nyumbani. Sijui nyumbani ni wapi, lakini najua majina yako ni Johnson Arthur Sakaja Kosgei. Tukupate huko Rift Valley mapema asubuhi, kwa sababu Babu Owino ndiye atakayekomboa Nairobi. Na mimi niongezee kwa kusema ya kwamba wewe kusema kweli huta campaign hapo hivyo na kuunga mkono.
Na awache kupelekea baba pesa.
Uta campaign aje wakati umemwaga sewage kwa KPLC? Itakuwa ni vigumu kucampaign kweli hapo hivyo, hauhitaji campaign. Utakuja kufanya campaign aje kwa watu ambao umepiga viboko ukimwaga smoki zao na njugu katika City of Nairobi? So wewe utaenda nyumbani. Mwisho kabisa, kuna huyu jamaa ambaye anaitwa former Senator Elgeyo Marakwet, na sasa hivi alibahatika kijana The year 2009 alikuwa tu ni clerk wa IEBC. Saa hizi vile naongea, yeye ni Minister of Interior and National Coordination. Kipchumba Murkomen. Unajua, ukitaka kujua nchi ambayo military imefail, unaona baadhi ya vijana ambao wamepewa kazi vile wanafungua midomo wakiongea ujinga. Hii jambo ambayo Murkomen anasema ya kwamba askari wafikie kiwango cha kuchukua pesa kutoka kwa wananchi kama wamekosa mafuta, hiyo ina compromise the operationalization of our police service in Kenya.
Yoyo.
Na hiyo inaonyesha utepetevu mkubwa mno.
Yoyo.
Jambo la kwanza, kwani serikali, gari la serikali itakosa mafuta kwa nini?
Aje.
Haikuwa allocated pesa kwa military wakati wa budget reading ama unamaanisha nini?
Lakini kwa chang'aa inafika haraka.
Wewe unafungua mdomo, unaonyesha watu meno, wakati huo
Kwa chang'aa inafika haraka. Kwa chang'aa inafika haraka.
Wakenya wameumia kwa sababu wao wanapigwa risasi ovyo ovyo. Wakenya wenye wamepata serious problems wamekuwa wakipigia polisi simu, polisi hawafiki kwa wakati unaofaa, na wakati huo magari ya polisi yamewekwa mafuta ya kutosha. Sasa wewe ukisimama in public ukisema wakati mwingine sio mbaya polisi kuchukua pesa kwa raia eti waweke mafuta, inafaa utingize hiyo kichwa na uteme mate, kwa sababu such utterances hazifai kutoka kwa kiongozi wa kaliba yako.
Yoyo.
Na therefore, before we call upon any civil servant in the Republic of Kenya to resign, we are kindly calling upon the relevant people to initiate an impeachment motion against Senator Murkomen.
Yoyo. Wewe
Because wewe Murkomen una joke na
Bana kizungu kubwa.
usimame MCA hapa.
maisha na usalama wa Wakenya.
Wewe.
Sasa William Samoei Ruto, wewe utajipanga kwenda nyumbani na watu wako, kwa sababu wakati huu tulikuwa tunatarajia kuambiwa Jubaland Forces wanaondolewa kivipi. Seneta na gavana wa Mandera wametuambia ya kwamba hao watu wamejeopardize the operationalization of the key activities including the learning activities in Mandera County. Yes. Lakini nyinyi mnatuambia mambo ya kupiga Wakenya miguu risasi, mnatuambia mambo ya polisi kuitisha raia pesa. Hiyo ujinga tafadhali mtuachishe, na sisi tutasema ya kwamba nyinyi ni one term kwa sababu mumefail kudemonstrate the leadership that we deserve as Kenyan.
Kufanya siasa yangu hapo ni
So mimi sina mengi, nashukuru kwa muda huu na niwakumbushe, nimesema naitwa Makoha, natoka Nakuru, nasimama kiti cha ubunge Nakuru Town West Constituency. Thank you so much.
na wewe hii bling.
I am the deputy president of Bunge la Mwananchi Jacaranda, where I'm standing.
Kabisa.
First, nataka kuongelea mada ya Ruto being tribal. Ruto, the Samoei Ruto, the president of the Republic of Kenya, is a very tribal man. Tuanzie pale CS. Out of 100% of CS in this country, 95% are from Kalenjin community.
That is good. Yeah! Kabisa.
Mr.
No, that is good. Ruto is
Hakuna swali.
Mr. Speaker, I want to ask a question, not information. Madam amesema ya kwamba 95% of cabinet secretaries in Kenya are Kalenjins.
Let her count.
I just want Madam Deputy President to kindly name four, only four Kalenjins, because we have out of 22 cabinet secretaries in Kenya.
To count.
I want to name four Kalenjins in that cabinet.
Names.
Only four out of 22.
Thank you, Mr.
Nataka analytical politics.
Speaker, sir. Mr. Speaker, sir, that is a question even a class 2 dropout can answer.
Aya, class 8.
The question is on. The CS, the permanent secretaries are from Kalenjin community. I am not here to answer question when it is in the public domain.
Mr. Speaker, we are out of order.
It is in the public domain.
Mr. Speaker, with due respect to my deputy, I think we are turning this out to be a house of shenanigans. We have asked a simple question. According to her own statement, That 95%, unless you don't understand simple arithmetic, 95% of the cabinet is Kalenjins. And my learned friend there have just asked, can you name for us 4 cabinet secretaries who are Kalenjins? You know, Mr. Speaker, as a point of information, we are in this house not to spectate after certain politician, but to help and educate those people who are not well informed. Let's not just drum support after a candidate without giving evidence and proper analysis. So I ask my learned deputy to name for us at least 4 cabinet secretaries from Kalenjin. Thank you, Mr. Speaker. She had the right not to know. Let her answer. Keep man, because you don't know. Because you don't know. It is simple. Ask, give your dad.
This house is a house of order.
No, there is no thing like 95%. You are a diplomatic expression.
And to clarify this, Mr. Speaker, sir, to clarify this, that 95% of the cabinet is Kalenjin.
Majority is not 95%. Stop being an idiot. Mind your language.
I want one member, one member to Google all the PSS and CSS to come and read here.
Here we are learned, we are not playing.
I don't want even to name them. I don't want to name them. Let one member volunteer and Google all the PSS and CSS and come and read here. We want clarity.
Come closer. Huyu ametoka Chang'aa, chaneni na yeye. Come closer. Huyu ni wa Chang'aa.
Those who have asked the question can Google. We clarify the house. Not even naming four, because four are even more.
Thank you, Mr. Speaker. You have proven not to know, so let her continue.
No.
We don't argue. Let's not waste no time. She have just proved not to know.
So, Mr. Speaker, sir, as I say, As I say that Ruto Samoei is a tribal, that's what I mean.
She depend on Google. Yeah, continue. Yes.
That's what I mean, that Ruto is a tribal politician in this country.
And we are happy.
Thank you, Mr. Speaker, sir. As I talk about Wetangula, Mr. Speaker, Wetangula is a person who cannot even get a chief position where he comes from.
Come closer.
Mr. Speaker, sir, Wetangula, when he says he wants the president of this Republic of Kenya, how many MPs does he have in his party of Ford Kenya? Wetangula, I'm telling you as deputy president of this Republic of Kenya, your time is due as a Western leader. We have one George Natembeya. This man will trash you. This man will show you what leadership is. We are not gambling about Western when we come to leadership.